Amesema sasa ni wakati mwafaka kwa nchi zote kuunga mkono azimio hilo kuhusu uchokozi wa Urusi.
I understand that there are still some countries that do not want Ukraine's side for various reasons.
Ninaelewa kuwa bado kuna nchi ambazo hazitaki kuunga mkono Ukraine kwa sababu zao tofauti, lakini sio juu ya hilo.
It's not about that. It's about taking the side of the United It's about taking the side of It's about taking the side of the United Nations Charter.
Ni kuchukua upande wa katiba ya Umoja wa Mataifa, ni kuchukua upande wa sheria za kimataifa, ni kuhusu kuchukua upande wa maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
It's about taking the side of international law.
Hizi ni kanuni zetu za kawaida na sote tuna nia ya kuzizingatia.
It's about taking the side of the UN General Assembly resolution. These are our common and we are all interested in with the exception of the Russian Federation, which thinks that rules and exist only to be violated.
Kwa msamaha wa shirikisho la Urusi ambalo linadhani sheria hazitumiki kwake na zipo tu kwa kukiukwa.
Rais Vladimir Putin ametangaza hatua hiyo siku ya Jumanne katika hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa lake. Mkataba huo ulitiwa saini mwaka 2010 unaweka kikomo idadi ya nyuklia kutoka Marekani na Urusi, na kila mmoja ana uwezo wa kukagua silaha za mwenzake. Maoni ya Rais Biden yanajiri baada ya kukutana na kundi muhimu la washirika wa NATO nchini Poland. Kundi la mataifa la Ulaya Mashariki linalojulikana kama Bucharest 9 lilikiri kulaani kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine karibu mwaka mmoja tangu kuanza kwa vita hivyo. Wanajeshi wa Israeli wamewaua Wapalestina 11 na kuwajeruhi makumi ya wengine wakati wa uvamizi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Milipuko na milio ya risasi ilisikika wakati wanajeshi wakiingia katika mji wa zamani wa Nablus siku ya Jumatano asubuhi na kusababisha makabiliano yenye silaha na wapiganaji wa Kipalestina. Jeshi la Israel limesema limewaua wanamgambo watatu waliokuwa wakitafutwa kwa kujificha na kukataa kujisalimisha. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Miongoni mwa watu waliouawa kwenye tukio hilo walikuwa raia, ikiwa ni pamoja na wazee wawili. Wizara ya Afya ya Palestina imesema Adnan Saabe Bahara mwenye umri wa miaka 72 alikuwa mmoja wao. Inasemekana kwamba picha za video zilionyesha mwili wake ukiwa barabarani karibu na mifuko ya mikate katika eneo ambalo kwa kawaida huwa ni soko lenye shughuli nyingi. Mzee wa miaka 61 Abdul Had Ashkar na mvulana mwenye umri wa miaka 16 Muhammad Shaban ni miongoni mwa watu waliouawa kwa kupigwa risasi. Mzee mwingine Anan Shaukat Anab mwenye umri wa miaka 66 ambaye alivuta pumzi ya gesi ya machozi alifariki dunia hospitalini siku ya Jumatano jioni.
Na hatimaye ni kwamba zoezi la uokoaji sambamba na urekebishaji wa miundombinu nchini Madagaskar linaendelea baada ya kimbunga Freddy kuipiga nchi hiyo siku ya Jumanne. Takriban watu wanne wamefariki dunia baada ya kimbunga hicho cha kitropiki kuikumba pwani ya mashariki ya Madagaskar, huku mvua kubwa ikiambatana na upepo mkali na kuangusha mapaa ya nyumba na kusababisha dhoruba kali. Kimbunga hicho kilitoa baada ya wiki kadhaa za dhoruba nyingine ya kitropiki kuua watu 33 na kuwaacha maelfu bila makazi, huku shule zikifungwa na safari za ardhini zikisitishwa katika mikoa 10. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Tanzania kupitia Radio 1, Radio 5, Radio Free Africa, Abudi FM, EFM na Radio Kwizera Ngara Tanzania. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linakutana mjini New York kujadili vita vya Ukraine, huku Kiev na washirika wake wakitumai kwamba wajumbe wengi watalaani uvamizi wa Urusi. Hoja imewasilishwa inayoitaka Urusi kujiondoa katika eneo lote la Ukraine na kukomesha mara moja uhasama. Hatua hii inakuja ikiwa kesho inatimia mwaka mmoja tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. David Nkya na maelezo zaidi.
Kura hiyo haina athari za kisheria, lakini wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia na siasa za kimataifa wanasema ni muhimu kwa kuwa itatuma ujumbe kuhusu nguvu za uungaji mkono kwa Ukraine kimataifa. Akihutubia wajumbe wa mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema uvamizi wa Urusi lazima ukemewe kimataifa.
The one year mark
Alama ya mwaka mmoja wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni hatua ya kutisha kwa watu wa Ukraine na kwa jumuiya ya kimataifa. Uvamizi huo ni dharau kwa dhamira yetu ya pamoja, ni ukiukwaji wa katiba ya Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Msimamo wa Umoja wa Mataifa hauna shaka, tumejitolea kwa uhuru, umoja na uadilifu wa eneo la Ukraine ndani ya mipaka inayotambulika kimataifa.
recognized borders.
Wakati hayo yakiendelea, rais wa Marekani Joe Biden ameutaja uamuzi wa Urusi wa kusitisha mkataba wa silaha za nyuklia wa New START kuwa ni kosa kubwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza hatua hiyo siku ya Jumanne katika hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa hilo. Mkataba huo uliosainiwa mwaka 2010 unaweka kikomo cha vichwa vya nyuklia vya Marekani na Urusi, na kila mmoja ina uwezo wa kukagua silaha za mwenzake. Maoni ya Biden yamekuja alipokutana na kundi muhimu la washirika wa NATO nchini Poland. Kundi la mataifa la Ulaya Mashariki linalojulikana kama Bucharest 9 limekaririwa likilaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao utatimiza mwaka mmoja Februari 24.
Naam, ni taarifa yake David Nkya. Nchini Uganda, taarifa ya jeshi la polisi ya mwaka 2022 iliyozinduliwa jana na mkuu wa jeshi hilo IGP Martin Okoth Ochola inaonyesha ongezeko la asilimia 18 ya kesi tofauti mnamo mwaka 2021. Ajali za barabarani zimetajwa kuongezeka zaidi ukilinganisha na mwaka 2021. Hii ni tangu mwezi wa Januari mwaka 2022 ambapo watu wapatao 4534 wamepoteza maisha kutokana na ajali hizo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Ripoti hiyo imeonyesha kesi zilizoripotiwa ni 231,653 ukilinganisha na mwaka 2021 zilikuwa kesi 196 na 81. Akizindua ripoti hiyo, mkuu wa jeshi la polisi Martin Okoth Ochola amefahamisha kuwa kesi 64,405 wamefikishwa mahakamani, ikiwa kesi 26,749 bado hawajafikishwa mahakamani na kesi 136,499 ziko katika upelelezi au hajakamilika. Ameelezea mkuu wa jeshi la polisi IGP Ochola.
There was a 35% increase
Kuna ongezeko la asilimia 35 ya ajali za barabara za kawaida zilizoripotiwa kutoka 336,722 mwaka 2021 kufikia 456,993 mwaka 2022, ikionyesha idadi ya ajali imeongezeka na kufikia asilimia 16.9.
0.9%.
Mkurugenzi wa kitengo cha usalama barabarani Lawrence Niwavine amesema kuwa ajali zimeongezeka asilimia 16 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 4,534, ikiwa idadi kubwa ya vifo ni vijana chini ya umri wa miaka 35 ambayo ni nguvu kazi ya taifa.
If we continue losing
Kama tukiendelea kupoteza vijana chini ya umri wa miaka 35, ikiwa hiyo ni miaka ya uzalishaji wa taifa, hivyo unapunguza shughuli za uzalishaji wa taifa zitapungua. Tunatakiwa kuwa na usalama barabarani, usalama katika sekta ya uchumi inayotoa mchango mkubwa wa pato la taifa.
a lot of revenue to this country.
Niwavine ameongeza kuwa ajali nyingi za barabarani zinatokana na uchovu wa madereva na watu wengine kutojali wanapokuwa barabarani. Anaelezea tena.
The highest number of these crashes
Idadi kubwa ya ajali za barabarani zinatokea kati ya saa 1 jioni mpaka saa 2 usiku. Katika muda huo wa saa 1 ni muda wa ajali ikiwa watu wengi wamechoka, madereva nao wamechoka, hata wale wanaotembea kwa miguu wamechoka, hawawezi kutembea vizuri.
and they may not cross the roads properly.
Mkurugenzi mkuu wa usalama barabarani ameongeza kuwa kuna umuhimu wa kuelimisha wananchi jinsi ya kutembea barabarani, kwani watu wengi hawafahamu matumizi ya barabara.
Naam, ni taarifa yake Isaac Mumena. Uvuvi ni moja ya shughuli kuu za kiuchumi katika mkoa wa Kigoma ulioko magharibi mwa Tanzania, ambapo ni miongoni mwa mikoa ambayo imezungukwa na ziwa Tanganyika. Lakini kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi sambamba na uvuvi haramu, upatikanaji wa samaki umekuwa wa shida. Kutokana na changamoto hii, imekuwa fursa kwa wawekezaji ambao wameanzisha mradi wa ufugaji wa samaki aina ya tilapia ambao wana uhitaji mkubwa sokoni. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ametembelea eneo hilo kuona mradi huo na faida zake.
Ziwa Tanganyika, fahari ya Kigoma. Uwepo wa ziwa hili imekuwa ni muhimu katika kukuza uchumi kupitia uvuvi, ambapo wengi wamejiajiri hapa. Kwa kipindi cha hivi karibuni, kiwango cha upatikanaji wa samaki kimekuwa kikipungua kutokana na uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia nchi yakitajwa kama moja ya sababu. Mwayahona Menga na Moshi Mfunga wanafanya shughuli za uvuvi.
Sasa hivi dagaa tunakuwa mkunua ndoo moja 200,000 kwa sababu ya uvuvi haramu. Mboga zimeharibika, maji sio tamu, dagaa sio nzuri, samaki zinavyovuliwa kwenye kipe Pia na zenyewe zimeharibika kwa sababu ya uzi ule unayomwaika maji.
Wamechukua zile nyavu ambazo ni haramu, ndizo wameziingiza humu kwenye ziwa hili, ambapo ule wavu ukikatika unaendelea kuua kizazi hata kizazi. Haya, watoto tunaowasomesha watakuja kulisi nini kama sisi wazazi tulilisi?
Katika kuhakikisha biashara ya uvuvi inaendelea, mjasiriamali huyu ameona asitegemee tu ziwa, bali kaamua kufuga samaki hasa aina ya tilapia ambao ni adimu, huku wakiwa na uhitaji mkubwa sokoni. Salum Rehani ni msimamizi wa mradi wa Tanlake.
Mwanzoni kule mwaka 2017 tulikuwa na samaki 3,000 tukiwa tunafanya kama pilot kuangalia, je, watakuwa na kama watakuwa wanakula nini. Kutokea ile 16 mpaka leo ndo tumeenda sasa kwenye commercial, tumeshajua wanakuwa na wanakula nini. Kwa hiyo kwa sasa tumetanua mradi.
Mjasiriamali huyu anaamini hadi kufikia mwaka 2027 atakuza uzalishaji hadi kufikia zaidi ya tani 1500 kwa mwaka. Serikali inaona uvuvi ni sehemu muhimu inayochangia katika pato la taifa, huku ikikiri kuwa nchi ina uwezo mkubwa katika ufugaji wa samaki kutokana na rasilimali zake ikiwemo vyanzo vya maji. Dr. Deogratias Mulokozi ni mtafiti wa uvuvi.
Kwa kipindi cha karibuni kinaonekana kama samaki wana uhitaji ni mkubwa kuliko upatikanaji. Kwa hiyo taratibu watu wanaanza kuingia na kuona umuhimu wa kufuga samaki, na miradi kama hii ni chachu kwa watu wengine ambao walikuwa wajui ni nini maana ya kufuga samaki.
Naam, ni taarifa ya Alfred Lasteck ambayo inatuelekeza viwanjani kwake Shadrack Mwansasu. Naam.
Asante sana Regina Mziwanda. Tukimbie sasa asubuhi hiyo hii viwanjani ni kwamba mechi za michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya 16 bora zimeendelea usiku wa jana kwa michezo miwili. Inter Milan ama International Milan wakiwa nyumbani dhidi ya FC Porto walipata ushindi wa bao 1-0. RB Leipzig wakicheza na Manchester City, mchezo ulimalizika kwa sare kufungana goli 1-1. Kwenye Europa League leo kuna michezo itakuwa ikiendelea. FC Monaco watakuwa nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen, huku Nantes wakiwa wakaribisha Juventus na PSV Eindhoven wanakaribisha Sevilla. Manchester United watakuwa wakichuana na Barcelona. Lens wao wanamenyana na Shakhtar Donetsk, AS Roma akiwa wakaribisha FC Salzburg. Klabu ya Liverpool pamoja na Everton zimepigwa faini na chama cha soka cha Uingereza FA baada ya makabiliano makubwa yaliyofanyika baada ya mechi ya Merseyside Derby iliyochezwa Februari 13. Tukio hilo lilitokea katika dakika ya 86 ya ushindi wa bao 2-1 kwa Liverpool kwenye uwanja wa Anfield. FA imesema kwamba vilabu vyote viwili vilishindwa kuhakikisha wachezaji wanaweza kujisimamia na kuheshimu utaratibu wa kujiepusha na tabia ya uchochezi. Everton kwa sasa wamepigwa faini ya pound 40,000 pamoja na Liverpool wakipigwa faini ya pound 25,000. Barani Afrika, michuano ya kuwania kombe la Afrika kwa wachezaji vijana walio chini ya umri wa miaka 20 katika mechi za kundi B ya B Afrika Kati leo wanacheza na Sudani, Kongo wanacheza na Uganda. Na kwa kuhitimisha kwamba mchezaji nambari 1 bora duniani katika mchezo wa tennis Novak Djokovic amesema kuwa kwa sasa ana matumaini tele ya uamuzi chanya ya kuweza kumruhusu kucheza mchezo wa michuano Indian Wells pamoja na Miami Open mwezi ujao wa Machi. Wakati huo taifa la Marekani limeongoza hitaji lake kwa wageni wa kimataifa kuweza kupewa chanjo dhidi ya COVID-19. Uthibitisho wa chanjo unahitajika kwa mtu kuingia nchini humo hadi mwezi Aprili, lakini Mserbia huyo awali hakuwa na chanjo dhidi ya ugonjwa huyo. Na tamatisha dondoo za michezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Shukran. Naam, habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kukutana mjini New York kujadili vita vya Ukraine, huku Kiev na washirika wake wakitumai kwamba wajumbe wengi watalaani uvamizi wa Urusi. Nayo ripoti ya polisi nchini Uganda yaonyesha kuongezeka kwa kesi na matukio ya ajali nchini humo kwa asilimia 18 katika kipindi cha mwaka 2022. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunamulika uchaguzi mkuu nchini Nigeria utakaofanyika siku ya Jumamosi na nini cha kutegemea wakati wa uchaguzi huo. Amka na BBC.
Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Naam, huku wa Nigeria wakijiandaa kupiga kura Jumamosi ya wiki hii, ni asilimia ndogo tu ya wagombea wa nyadhifa za kisiasa ambao ni wanawake. Hivi sasa ni karibu asilimia 7 tu ya nyadhifa za kisiasa zinashikiliwa na wanawake katika nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika. Wanaharakati wanahofia kwamba idadi hiyo haitaongezeka katika uchaguzi huu. Mwandishi wa BBC wa masuala ya wanawake Azizat Olaoluwa amemulika kwa undani hali hii na taarifa yake inawasilishwa na Jamhuri Mwavuyombo.
Uchaguzi mkuu nchini Nigeria unafanyika Jumamosi, ambapo wapiga kura watachagua viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya urais, wa bunge na ule wa magavana hapo tarehe 11 mwezi Machi. Hata hivyo, ni asilimia ndogo tu ya wagombea ambao ni wanawake. Mmoja wao ni Bi Hilda Dokubo anayewania kiti cha uwakilishi bungeni kwa tikiti ya chama mojawapo kikuu cha upinzani, chama cha Leba. Hii ni mara yake ya kwanza katika ulingo wa siasa.
The opportunities available
Anasema wanawake hawajapata nafasi nzuri ya kisiasa nchini Nigeria.
If you look at the hierarchy of
Nafasi kwa wanawake katika ulingo wa kisiasa nchini Nigeria bado ni finyu mno, anasema. Naye Bi Natasha Akpoti kwa upande wake anawania kiti cha useneti vile vile kwa tikiti ya chama cha upinzani, chama cha People's Democratic Party. Yeye kidogo ana uzoefu, kwani si mara yake ya kwanza kujaribu kupanda jukwaa la kisiasa. Maoni yake kuhusu ushirika wa wanawake katika siasa?
Well, that's true.
Watu wengi huwa wanasema si rahisi wanawake kuwaunga mkono wanawake wenzao, nami naona hilo ni kweli. Ukiangalia upande wa wenzetu wanaume, wao mara nyingi huelewana vyema kisiasa ukilinganisha na sisi wanawake, lakini nadhani kuna nafasi ya kurekebisha hilo. La pili ni kwamba wanawake huwa mawazo yao yanaegemea zaidi katika hofu ya je, nikishindwa? Hilo ndilo wanaloliona kuwa karibu zaidi katika mazingira yao.
The fear of rejection.
Na ni kweli uwanja wa siasa za Nigeria umetawaliwa na wanaume. Katika uchaguzi uliopita, wanasiasa wanawake walifanikiwa kupata tu viti 62 miongoni mwa karibu viti 1,000 vya kisiasa. Yaani Nigeria ni mojawapo ya nchi zilizo na uwakilishi mdogo sana wa wanawake katika siasa ukilinganisha na mataifa mengine kama vile Rwanda na Senegal walio na uwakilishi wa zaidi ya asilimia 50 ya viti bungeni. Bi Beatrice Eyong, mwakilishi wa wanawake wa Nigeria katika shirika la Umoja wa Mataifa, anasema uwezekano upo wa kuongeza idadi ya wanawake katika siasa za Nigeria.
Have to learn politics.
Siasa lazima uisome na kuielewa, ni usome sayansi na utaratibu wa kisiasa. Kwa sasa tuna mipango ya kupata kituo ambapo wanawake nchini Nigeria wanaweza kupata mahali wanapoweza kujifunza mawili matatu kuhusu siasa.
For women in politics in Nigeria.
Mwaka jana kulikuwa na mchakato wa kujaribu kuweka sheria kubuni nafasi ambazo zingewaniwa tu na wagombea wanawake kwa lengo la kuongeza idadi yao bungeni, lakini mswada huo wa sheria haukupita kama vile ilivyofanyika kwa hatua nyingine za awali kama hizo. Mgombea katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais kutoka chama cha upinzani The Allied People's Movement Party, Bi Chichi Ojei anahisi tatizo la kutokuwa na wanawake wengi katika siasa za Nigeria pia ni la kitamaduni.
Our tradition and culture.
Utamaduni wa jamii zetu hapa kwetu ni kwamba mwanamke aongozwe na mwanamume na sauti ya mwanamke isiwe juu zaidi ya mwanamume. Sasa mimi kama mwanamke pekee ninayewania kiti cha urais, utakuta wengi tayari washaniamulia kwamba mimi naasi utamaduni na kwenda kinyume na utaratibu wa kimaadili.
I'm going against the norm.
Lakini kwa wengi wa wagombea vijana wanahisi muda wa mabadiliko ya kuwapa wanawake nafasi zaidi katika siasa nchini Nigeria umefika na paliponia pana njia.
Naam, ni taarifa ya Azizat Olaoluwa. Naam, taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenye gumzo asubuhi ya leo ambapo tunaangazia uchaguzi mkuu unaotajwa kuwa na upinzani mkali, gharama kubwa, huku Rais Muhammadu Buhari akitarajiwa kuondoka madarakani baada ya kuhudumu kwa mihula miwili. Katika gumzo tunauliza, je, utakuwa ni uchaguzi wa aina gani na kipi cha kutazamia? Kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Afrika Boru Abdi akiwa nchini Marekani, sambamba na Anthony Irungu, mwandishi wetu aliyoko nchini Nigeria, ambaye anaanza kwa kuelezea maandalizi yamefikia wapi kwa sasa.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Tayari waangalizi wa kimataifa wamewasili na kupewa kibali cha kuendesha shughuli zao na tume ya uchaguzi hapa nchini Nigeria. Kumbuka, kama ilivyo ada kwa chaguzi nyingi barani Afrika, huwa kuna waangalizi wa kimataifa na pia wenyeji ama mashirika ya Mataifa ambao wanaangalia shughuli jinsi inavyoendeshwa, na pia raia wa hapa wamepata jumbe nyingi za kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amezungumza akiwataka raia wa hapa kufanya shughuli ya uchaguzi kwa hali ya amani, na pia rais wa zamani wa Kenya ambaye anaongoza ujumbe wa Umoja wa Afrika ambao ni waangalizi amezungumza na kusema kwamba anawataka raia wa hapa kuwa na amani. Lakini cha muhimu ni kwamba tume huru uchaguzi ya hapa imepata pesa kutoka kwa Benki Kuu ya Nigeria kwa ajili ya kufanikisha shughuli yenyewe. Na kama ujuavyo, awali kulikuwa na wasiwasi hiyo tume ya uchaguzi kupata pesa kutoka kwenye benki kwa sababu ya sera ya kubadilisha sarafu za taifa hili, ambapo ilikuwa inakubidi kutumia ATM ama kutumiwa pesa kwa wire transfer ili kupata pesa. Lakini kumbuka, shughuli ambazo wakati wa uchaguzi ni lazima zitumie pesa taslim, kwa mfano mambo ya chakula, masuala mengine kama usafiri, ni lazima pesa taslim ziweze kutumika.
Washirika wameridhishwa na maandalizi ya uchaguzi huo?
Wameridhishwa, na kuna wengi ambao wamezungumza huko katika mji mkuu wa Abuja, ambapo wameeleza kuridhishwa kwao baada ya mikutano na tume ya INEC wakisema kwamba wameona shughuli jinsi ambavyo inatayarishwa na pia masuala ya usalama ambayo ni swala kuu ambalo limekuwa likitia hofu watu wengi. Kumbuka kwamba katika majimbo ya kaskazini kumekuwa na mashambulizi ya ugaidi na pia kuna yale magenge ya uhalifu ambayo yamefanya maeneo hayo kutokuwa na usalama wa kutosha, na kumekuwa na hofu kwamba pia wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wangekuwa na hali ngumu ya kufanikisha shughuli hiyo. Lakini kitengo cha usalama kimejitokeza na kusema kwamba zaidi ya walinda usalama 100,000 wataweza kutumwa kushika doria katika maeneo hayo na pia maeneo mengine ya mijini.
Mchambuzi Boru Abdi kutoka nchini Marekani. Wachambuzi, mnafuatilia uchaguzi wa Nigeria. Je, kwa kiasi gani mngesema uchaguzi wa Nigeria unafuatiliwa duniani?
Kwa kweli uchaguzi wa Nigeria inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa tu, si nchini Nigeria au katika bara la Afrika, bali ulimwengu nzima, ukizingatiwa kwamba Nigeria ni mojawapo ya nchi kubwa sana barani Afrika, nchi ambayo ina ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo kufanikiwa kwa uchaguzi nchini Nigeria kutapelekea kuhakikisha kwamba hali ya demokrasia inazidi kukua katika eneo hilo, eneo ambalo katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko ya serikali kwa kutumia njia za kimabavu au kipenda mapinduzi ya kijeshi. Kwa hiyo uchaguzi huu unafuatiliwa sana, watu wengi wako tayari kuangalia iwapo uchaguzi huu utazidi kuendeleza kukua kwa demokrasia katika nchi ya Nigeria, ikizingatiwa kwamba Nigeria ina watu takriban milioni 216 na karibu watu milioni 93.3 hivi wamejisajili kushiriki katika uchaguzi huu.
Irungu, uchaguzi huu umebeba matumaini gani ya wa Nigeria? Kwa sababu gharama za maisha zimepanda, sarafu imeadimika, masuala ya usalama. Je, wagombea kwa ujumla wameahidi nini?
Kwa vijana sana sana ambao ndio wengi ama ndio asilimia kubwa ya raia wa hapa, wameeleza matumaini yao ikiwemo maswala ya elimu, pia kuna maswala ya afya na pia uhamiaji. Na ukiangalia kuna wagombea wanne wakuu ambaye ni Bwana Bola Tinubu ambaye ni wa chama tawala cha APC, Atiku Abubakar wa PDP, Peter Obi wa Leba. Kuna mwingine wanne ambaye pia ana ushawishi wa kutajika katika majimbo ya kaskazini ambaye anaitwa Kwankwaso. Kwa upande wake anasema anajikita sana sana kwa masuala ya umaskini, ambapo anasema kuna haja ya kuangalia katiba ili kuhakikisha kuwa serikali za mitaa zimepata mgao mkubwa wa pesa moja kwa moja kutoka kwenye hazina ya kitaifa. Kuna yule Tinubu ambaye ni wa APC na anaahidi kwamba ataendeleza sera za mwenzake ambaye ni rais anayeondoka Bwana Buhari. Hii ni hata baada ya Bwana Buhari kuondoka akiwa na umaarufu wa kiwango cha chini sana cha utendaji kazi, lakini Bwana Tinubu anasema uchumi ni swala analolipa kipaumbele, hususan kuhakikisha sekta ya viwanda imeimarishwa. Kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Peter Obi wa chama cha Leba ambaye anazungumzia sera zake hususan kuwaangazia vijana. Kumbuka kuna sehemu kubwa ya vijana kwenye jumla ya wapiga kura milioni 93, na pia vijana ni wapiga kura wapya ambao walijisajili, na kubwa kutoka kwake ni elimu. Kumbuka mwaka uliopita wahadhiri walienda kwenye migomo ya miezi 8 na vijana wengi hawakuendelea na elimu yao. Hivyo basi anachukua hiyo fursa kuhakikisha kwamba elimu yao haitatatizwa. Lakini kumbuka si hao peke yake, kuna pia mwanamke ambaye anawania dhidi ya Wanaume hao 17 ambaye kwa jina ni Chichi Ojei, yeye hana umaarufu mkubwa, lakini uwepo wake kwenye vyombo vya habari hauonekani pia, lakini sera zake zina uzito, ikiwemo kusema kwamba akishinda atahakikisha kuwa hadhi ya wanawake imeinuka kuliko ilivyo sasa na kuhakikisha kuwa unyanyapaa dhidi ya wanawake hususan katika nyadhifa za uongozi umeondolewa.
Boru, unazungumziaje ahadi na hali ilivyo ya wagombea bila kubashiri nani huenda ataibuka mshindi katika uchaguzi huu?
Vitu viwili ambavyo ni muhimu katika uchaguzi huu, moja ni usalama. Nchi ya Nigeria hususan baadhi ya maeneo ya kaskazini yamekumbwa na hali ya utovu wa usalama kwa ajili ya majangili na kundi haramu ambao ni la Boko Haram na kundi lile lingine. Kwa hiyo hali ya usalama kwa baadhi ya raia wengi wa Nigeria itakuwa ni jambo ambalo ni la muhimu. Kingine ni uchumi. Hali ya mfumuko wa bei imepelekea watu kuhisi kwamba wao uwezo wao wa kiuchumi umedumaa sana ukilinganishwa na wakati Rais Buhari alipokuja madarakani. Kimsingi ni kwamba kwa kuwa watu wengi wana matumaini zaidi, na matumaini hayo hususan kwa kizazi kipya kimebebwa na Bwana Peter Obi, yeye katika baadhi ya makundi hususan vijana ataweza kupokea idadi kubwa ya kura. Lakini jambo ambalo tusikose kusahau ni kwamba Bwana Tinubu ambaye anaungwa mkono na Bwana Buhari na ambaye pia ni chama ambacho kinachotawala sasa, yeye bado ana nafasi kubwa, lakini Bwana Abubakar Atiku ambaye alikuwa zamani naibu wa rais bado ana ushawishi mkubwa. Cha msingi ni kwamba idadi ya kura katika maeneo ambayo yanahitaji kushindwa ili mtu abashiriwe kuwa ndio mshindi wa moja kwa moja itakuwa ni jambo ambalo linafai kuangaziwa kwamba penginepo wote watakosa kufika na hivyo kupelekea kwa nafasi ya pili ya uchaguzi mwingine tena.